Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Kwa sababu kuna fursa nyingi, kuna viongozi. Mimi sasa hivi nimehamia upande wa suti, kwa naweza kukutana na viongozi, kubadilishana namba. Kama mbunge pale wa Morogoro Babu Tale ananiambia kitu nilichomshonea ni kizuri, kanitamwita tena kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ni fursa pia ambayo nimekuja kuiangalia huku, naweza nikasema.
Wapo baadhi ya watu ambao uliowavalisha umewashonea leo wamevaa hapa.
Yeah, wengi naona
So far leo umevalisha suti ngapi?
kama 5 6, ni nyingi hizo.
Bana, juzi tulikuwa tumesikia interview ya mama pamoja naye ulikuwa naye Klaus pale.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa ni utaratibu wa ratiba ambazo mnaziweka nyinyi. Jumapili tu ndo mzee baba unakaa kama umeruhusiwa hivi kuachiwa kwenda kukutana na washikaji. Hapo katikati ukihitajika vipi? Mama naruhusu?
Kama hivyo nimehitajika mama makaruhusu. Kwa nini Jumapili? Hamna kitu, umeelewana tu kwa sababu nina familia, unajua nishafanya vitu vingi huko nyuma. Kwa sasa hivi nina familia, inabidi niwape muda familia yangu. Ndio maana washikaji zangu tunakutana mara chache sana, sana sana weekend ya Jumapili. Napenda nikutane na marafiki. Unaona kama sasa weekend, lakini watu wamenicheki, nimekuja kama hivi kusupport. Kwa hiyo it's depend kuna umuhimu gani. Hata kuna kitu kama cha Jumatatu, Jumanne nitatoka tu.
Yeye vipi, yuko wapi?
Mapi anakuja yuko kwa zama. Tumegawana majukumu. Tusapotiane, lakini atakuja muda sio mrefu.
Sawa.
So far haikukati hiyo kubanwa kwenye ratiba.
No, mimi ndo nimepanga ratiba zangu kwamba ziende hivi. Niwape muda familia yangu kushinda watu wengine. Kwa sababu hiyo ndo familia yangu ndo wananijua vizuri kushinda watu wengine.
So far watu wanasema kwa achievement ambayo uko nayo na auntie na Wolper hafai kujibu comment katika Instagram. Wewe kama Baba P unalizungumziaje?
Kiukweli unajua Jackie ana moyo naye ambao una nyama. Vitu vingine vinauma. Kwa hiyo naona da nimwache hivi hivi huyu. Anajibu, lakini sometime tunaambia, sometime kabisa tunaambia usome comment, wewe post picha, maisha mengine yanaendelea. Ila akikutana na comment ndo anajibugi.
Imeonekana wengi wameshangazwa na ile ratiba yenu, lakini watu wakijiuliza inawezekana vipi hii? Kwani kwenye mahusiano kunakuwa kuna shida gani sana? Na hiyo mbona imeonekana kwenu ni rahisi sana. Hatushikiane simu, lakini ikiwezekana mtu anashika mwenzake pasipokuwa na hofu.
Yeah, kwa mfano kama mimi Mama P mke wangu anashika simu yangu. Labda akitaka kumpigia mtu, yani in case imetokea labda anataka kusearch labda mtu, naambia search. Yani kwamba sina uoga wowote kwa sababu sina kibaya chochote ninachokifanya. Ningekuwa na wasiwasi kwamba kuna maovu nafanya. Sina baya, mwenyewe ana baya, ndio maana anashika simu yake nampigia mtu yoyote pale ninapopataka.
Mzee pia amebadilisha vipi maisha yako sasa?
Amebadilisha sana. Kwa sababu pia amenifanya kwamba nijue maisha ni nini haswa. Kwa sababu amenifanya kwamba kuna muda unabidi utafute sana, sababu familia imeongezeka na Mama P na P. Hata nikiwa kwenye utafutaji wangu naweza nikasema kama nilikuwa napata 1000 inabidi nipate 5000. Kwa sababu kuna mambo mengi sana hapa kati. Pia anaweza kaumwa, mama pia anaweza kaumwa. Kwa hiyo ndio maana nakuombea niko benefit sana na familia yangu kwa vitu kama hivyo. Kiukweli.
Mkimchunguza mtoto wenu, maana maisha mastaa pengine watu wanaweza kumwotea mtoto wao mapema kabisa. Ana uelekeo gani au bado mapema sana?
Bado mapema pia na miezi 8, miezi 9. Kwa hiyo kwa muda kama huu huwezi kujua talent ya mtoto. Kwa hiyo tumpe labda mwaka au miaka miwili. Hapo ndo tunaweza tukapata tathmini kabisa. Pia labda fani yake haswa ni nini. Yeah.
Okay, wengi waliamini Wolper ni bongo movie mzuri sana ambaye amefanya game kwa muda mrefu sana. Wengi wafuatiliaji wa bongo movie Wolper walikuwa wanajua kabisa hawezi kazaa, hawezi kaja kuwa na mtoto. Lakini wewe umekuja kumzalisha na baba pia akapatikana na mama pia akapatikana. Umetumia nguvu gani mpaka kumshawishi Wolper huyu leo hii kuitwa Mama P?
Ninasema kudra tu za Mwenyezi Mungu. Kila jambo lina wakati. Na huu wakati ni wa Mungu ambaye amepanga kwamba Bwana sasa mimi nawabariki. Siwezi kusema mimi nikajitamba, mimi ndo nimeweza hiyo sijui nini, hapana, ni Mungu tu kiukweli. Yeah.
Hujatumia nguvu kubwa sana, labda ukaenda sehemu moja moja hivi.
Mimi naamini ni kusali sana kwa kila mnachokihitaji. Sababu hata 40 yangu, 40 ya P nilivyoenda kanisani nilienda kushukuru tena. Kwa sababu nilichokiomba Mwenyezi Mungu kanipatia. Ndio maana siku 40 ya P nikaenda kanisani kwamba Mwenyezi Mungu kile nilichokuomba umenipatia hiki hapa na kileta mbele zako. Kwa hiyo ni Mungu tu, sala nyingi basi.
So far auntie amedate na wanaume wengi ambao ni masuperstar.
Okay.
Watu wamejiuliza.
Anakuwa anajibu zile comment za watu katika mitandao ya kijamii. Kipi hasa ambacho Wolper amevutiwa nacho kwako?
Uaminifu, upendo, na naweza nikasema hizo ni kinga kubwa kwenye mapenzi. Ukishakuwa mwaminifu tu na ukishampenda mwenzio na amani kwenye mapenzi, mtu hata yule mpenzi wako hawezi kukubali yani vurugu itokee kwenye mapenzi yenu. Ndio maana Jackie anaona Rich ananipenda, mwaminifu, kwa nini mtu mwingine anatokea anataka kuharibu mapenzi yetu? Ndio maana anapambana, kwa sababu ananijua.
So far DM yako imejaa kwa kiasi gani?
Kawaida tu hizo. Unajua watu wengine wanapenda mapenzi yetu, wanatufurahia, wanatupongeza. Kwa hiyo nyingi message za hivyo kiukweli. Sasa vitu vingine sifuatiliaji.
Okay, labda nikuulize swali moja la kizushi. Kwa mfano shabiki wako amekuja amecomment amesema, bwana huyo mwanamke ambaye upo naye alishatoka na Harmonize na bado Diamond Platnumz akataka atoke naye. Wewe kwako unajifikiriaje tu?
Sikuwepo kipindi hiko, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu ambacho sikuwepo. Yeah.
Haukuwepo kipindi hicho.
Yeah, kwa hiyo mimi nazungumzia wakati ujao.
Umemkuta mpya kabisa.
Yeah, yana mimi napenda kuzungumzia kitu cha leo na cha kesho ambacho future yangu. Yeah.
Ebane, ulionekana juzi nafikiri ukimsindikiza Vunja Bei kwenye kuchukua tuzo pale. Nyinyi ni washikaji na Vunja Bei anaonekana ni mtu ambaye amefanikiwa kidogo, akiwa na vijana wengi wanamfuatafuata. Unajifunza nini kwake pale?
Vunja Bei mshikaji wangu, brother wangu, hata before hajatoka hajawa mkubwa. Tulikuwa washikaji sana. Ndio maana hata leo yuko mkubwa bado tunakaa naye karibu. Naweza kumwambia chochote, anaweza kuniambia chochote. Nachojifunza kutoka kwa Vunja kwamba ni mtu ambaye yani na imani hata mimi pia nilimuinspire kwa sababu mimi nilisafiri before hata ya Freddy. Hata kabla niko China mimi ndo nilimpokea Freddy China. Kwa hiyo ni mchizi ambaye anajituma sana. Yani big up kwake naweza nikasema.
Na hiyo hapo kusafiri kabla yake, tukilinganisha mafanikio yake na yako, yake yanaonekana pengine yako juu kwa muonekano hivyo. Ulibugi wapi mzee?
Ni kweli yake kujua. Ndo tunakuja pale pale. Mungu akitaka kukupa kuandikia barua anakupa kwa wakati wake. Hata hapa mimi nilipo, kwa wengine ni padogo lakini kwangu ni pakubwa kwa sababu nilipotoka hapatamaniki. Yaani historia yangu haitamaniki, nilipokuwa hapa nashukuru Mungu. Kwa hiyo sitamani ya mwenzangu. Naridhika na changu kiukweli, kwa sababu najua Mungu atanifikisha siku moja kule ninapopataka.
Shawa shewa pamoja sana.
Poa, haina noma.
Gangana Info Channel. Subscribe now.